E bwana, leo tunakuletea habari ambayo imetufikia siku ya leo. Ni habari ambayo inahusiana na mdau, yani kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yani Tundu Lissu akiwa anawasili nchini Tanzania akiwa na ulinzi kutoka Ubelgiji. Ni mdau mkubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa tunasikia kwamba anawania uraisi akiwa anapambana na Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania yani John Pombe Magufuli, ila bado hatujajua kwamba kama kwenye kura za maoni anaweza akachukuliwa au la, japokuwa sisi tunasubiri tu kama watamchagua nani. Leo ni siku ambayo alitangaza kwamba atawasili nchini Tanzania na aliomba sana wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kumpokea kwa furaha ili aweze kuongea kile ambacho alikuwa anatarajia kuja kuwasilisha nchini Tanzania. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media, usahau kusubscribe, kucomment, pia usahau kulike ili uweze kupata update mbalimbali kila siku kwenye Fazoh Online Media. Na leo tunakuletea taarifa ambayo imehusiana na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwa anawasili nchini Tanzania akitoka Ubelgiji baada ya matibabu ambayo alipata matatizo akiwa nchini Tanzania. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media ili tukuletea update mbalimbali. Karibu.
Watanzania wao wajue. Watanzania ni kivuruge.
Wenyewe wamepiga magoti pale, na tupige magoti.
Watanzania wao wajue. Watanzania ni kivuruge.
Wenyewe wamepiga magoti pale, na tupige magoti.